Watazamaji, nafikiri hapa nimeona kuna gari ya ndugu Kamara Norwich imepaki kwenye studio za Rejoiceentertainment, na kama mnavyojua ni kwamba Rejoiceentertainment inaandaa tamasha kubwa, concert kubwa ambayo itafanyika hapa nchini Uingereza na ni Bolton. Kwa hiyo tamasha ni kubwa sana, na nitakwenda kumuuliza ndugu Kamara sababu na yeye amepata mwaliko na ni mwalikwa. Kwa hivyo tutamuuliza mawili matatu aweze kutuambia kuhusiana na concert yenyewe ambayo inaendelea. Salama bwana. Samahani sana sana kwa kusumbua.
Asante.
Naona umepaki kwenye studio za Rejoiceentertainment ambapo wanaandaandaa nyimbo zao kwa ajili ya concert ambayo itakuwa hivi karibuni. Na wewe pia ni mmoja wa watu ambao umepewa mwaliko siku hiyo, sijui maoni yako ni nini?
Napenda kushukuru kwa mwaliko tuliopokea kwa concert hii wanaandaa, na unajua sisi ni wandugu zaidi. Undugu unaunganishwa na vitu mbalimbali. Hata kwenye sherehe mbalimbali tunaitwa, lakini hii inaonyesha ni undugu, kwa sababu mtoto anapenda kufanya kitu kimoja katika jamii letu Kenya kijawahi kufanyika hapa, tunabidi tumpatie support.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako ni kwamba watu waje wengi waje kushuhudia concert itakavyokuwa, si ndio?
Ndiyo, napenda kuambia hata watu wengi, kwa sababu sio yeye mwenyewe ndo ataimba. Mimi naona kuna umati wa watu watakuja ni wengi, waimbaji watakuwa wengi, inabidi tuwapatie support, tupende tuwasikilize, kwa sababu ni vijana wana vipaji na tunapenda tuone hivi vipaji katikati ya watoto wetu na wandugu pia wapate kujua kama watoto wanafanya kazi nzuri.
Asante sana. Kwanza nikushukuru sana kwa kuja kuwapa support na kwa wimbo ambao wanautengeneza, wimbo wa Miriam ambaye amewa featuring wao. Kwa hiyo sijui baada ya kumaliza hapa, sijui una mambo mengine yanaendeleaje, unakwenda nyumbani au namna gani?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kwa sababu nilikuwa ndani humo mwenye studio na naona kazi vijana wanatumika, naona kabisa viwango vinaendelea, na napenda kushukuru sana tena kuona kijana huyu amejitahidi kuanza kufanya hizi ngazi za kuleta featuring katikati ya watu wenye wako nchi za nje na watu wenye wako hapa. Na kwa muda kama huu hivi mimi najiandaa kurudi nyumbani, kwa sababu hapa na Norwich ni masaa 4 na baada kidogo nitakuwa barabarani kuanza kurudi nyumbani.
Asante sana, nikushukuru sana. Mungu akubariki, naamini tutaonana tarehe hizo. Mimi bado niko maeneo tu haya. Okay. Asante, asante. Asante sana. Yeah.